Mwambie Kabir bwana, aache kumfanya kama mjinga.
Kilichotokea ni hiki. Yakubu alikuwa amenisimamisha mtaani na ananiambia kwamba anataka kunioa.
Sasa ataolewa na nani?
Unashutumiwa kwa kufanya ubadhirifu wa pesa katika kampuni ya Bisamaira. Una haki ya kukaa kimya na usikilize wimbo huu mzuri wa mapenzi.
Popote pale ulipo na uhai upo, wewe ndio sababu ya furaha yangu. Uwepo wako umebaki ndani yangu mithili ya hisia tamu.
Wewe ni mapigo yangu ya moyo, wewe ni hamasa maisha yangu.
Nani amekupa haki wewe ya kuweza kuingilia harusi yangu mimi? Niambie.
Wewe.
Mimi?
Ndio. Ni kwa nini sasa uliniambia kuhusu maisha yako? Ilikuwa ni siku ambayo tulipanda kwenye treni, uliniambia kila kitu.
Familia zote mbili zitakutana usiku wa karamu, nami nitampeleka Badora huko.
Wote wawili familia moja. Unasemaje Suleiman? Wewe Suleiman, nahusika, mimi nahusika. Niache. Nahusika. Mimi nahusika.
Hapa nina uwezo wa kukufanya chochote.
Kama mwanao atashindwa kujikamatisha ili Elisa aachiwe, basi potea kwenye macho yangu.
Nilikuomba siku 5 tu. Nikakwambia nafanya vitu ili niweze kukuokoa.
Unashindwa kuelewa hapa kama mimi sio muhimu, sio? Cha msingi hapa ni mimi kutimiza kile ambacho niliwaahidi Maria na mama yangu. Utakuwa umenielewa kwa sasa.